Kadi nyekundu ipo katika sheria ya mpira, kama unakosea upewe au haipo?
Haya, najibu. Kadi nyekundu ipo kisheria, lakini aniambie ile kadi nyekundu ya jana ya Namungo ile. Yule mchezaji alifanya kosa gani akapewa kadi nyekundu? Mpe ajibu.
Yuko vizuri katika maelezo. Huwa mara nyingi wa Tanzania tunapenda kila kitu kiwe kwenye replay.
Ajibu.
Subiri. Simenielewa ndugu mwandishi? Watanzania katika mpira tunapenda kila jambo liwe lina replay. Watanzania kwenye mpira tunapenda kila jambo liwe na replay. Nikwambia kama unakumbuka, pisha kama una hoja kwa subiri kidogo basi lingine.
Yule hana hoja, mimi namaliza. Mimi namaliza naondoka. Ila huyu Kolo hana hoja.
Kwa sababu mpaka nakaa hapa kwa sababu wewe ulisema jana tumeshinda.
Wewe huna hoja bwana. Huja nijibu. Yule mchezaji kafanya kosa gani kapewa kadi nyekundu?
Jana which is which. Jana ulisema tumeshinda. Umetaja penati. Nataka nikuulize, wakati Yanga anafungwa goli 5 na Simba, penati ngapi? Niitie huyu kama ana kumbukumbu. Asione jana nimepata penati 3 kwa Namungo wakati namfunga yeye goli 5. Akumbuke kama ana akili timamu. Ndio maana mwandishi nakwambia kila siku, ukiniletea watu wa Yanga awe na janabi, kwa sababu kwanza nimpime akili zake. Yaani hilo neno kila siku naeleza na nitaendelea kulieleza. Yanga anafungwa goli 5 na Simba. Kama kuna mtu yote wa Yanga hapa ana kumbukumbu timamu, Yanga anafungwa goli 5 na Simba, aje aseme mbele ya media penati zilikuwa ngapi? Sasa leo akashangaa penati kutoka 3 kwa Namungo. Penati 2 hata mimi juzi nimecheza mabululu zimetoka. Na ndio maana penati ipo kwenye sheria ya mpira, haipo. Ndio maana nimewaelekeza kitu kimoja. Hao watu wa Yanga wanapokuja leo, ujue sisi tupo katika sikukuu. Leo Simba tupo kwenye sikukuu. Kwanza tuna relax. Leo sisi tupo kwenye sikukuu. Holiday. Video kama unavyoiona imeshatuonyesha sisi tunacheza na nani? Al-Masry. Na Al-Masry sio kama hatutambui. Na Al-Masry yule pale, nakwambia ndugu mtangazaji, atakapokuja Al-Masry, kama hajokuja na hotpot, hatokuja na choo chake, akinunua ndizi studio kama wale wa Yanga, napiga 8. Napiga 8 hapa, mimi nafuzu. Narudia tena nafuzu. Kwenye media hii, kwa yule walionekea, mimi nafuzu.
Kwani yule mchekea?
Anajua, na ndio maana yuko pale. Mbona hao wanaosema wanajua hawapo? Si wanakaaga Jangwani kuangalia madraw zile, wakae leo. Leo hawaangalii draw wala kabati. Leo mwanamtu yoyote wa Yanga pale Jangwani leo hawajaweka video yao kuangalia draw wala kabati. Lakini sisi Simba Sports Club ya sita tuna raha. Narudia tena, sisi tuna raha bana.
Kwa maana hiyo wale wenyewe tu Al-Masry wamekaa chini huko waliko tumbo joto wanakwenda kukutana na
Na kama ingekuwa kanuni pale ya kupola kile kidude, Al-Masry angekipola asiekewe Simba. Angepola pale asiekewe Simba. Nani haijui Simba? Na siku zote nataka nirudie ndugu mwandishi, anayemtoa Simba robo finali mashindano yoyote lazima acheze finali, aidha achukue au acheze. Mtu atakayebisha aje hapa tuweke na hela, aniambie lini Simba katolewa robo finali na nani akwenda kucheza finali. Sasa mimi namtoa yule robo finali, naenda mwenyewe. Sasa narudi na nini? Mimi nalichukua ile nalipeleka kwa mama ile. Nalipeleka mimi, ujue sitakai kukaa na medali na sijui mimi hivi. Wewe unasema nimefika posta, afu mtu anakuuliza ulifuata nini? Nilifika tu posta. Which is posta? Eti nimefika posta. Sawa, ushafika posta. Ulifuata nini posta? Ah, mimi nilifika posta tu. Ndio kama umefika finali. Ah, nini maana finali? Mimi nina medali. Ukirudi hapo mwambie mimi medali ile ninayo, atataka kukutajia ya 93. Nikimtajia 93 anataka kutajia Biola. Kwenye fulana yake kaandika mara 30 bingwa. Kombe lipi? Kama kombe likibadilika jina alimo. NBC ndio la miezi 4. Si miaka 4 mitatu, si ndio? Aya, yeye mara 30 bingwa ni. Ndio maana mimi nilikwambia siku zote ndugu mwandishi, unaponiletea mtu wa Yanga kuongea, nihakikishe nina Dokta Janabi au Janabi akugee mtu ambaye anajua atapima hizi oblongata, ili nieleze naye, niongee na mtu yuko timamu. Wanaambiwa hapo wakunje bukta Aziz Ki, wanakaa baba wazima, wanakaa mapaja wazi hapo. Juzi hapo wamepaka hadi nywele wazee huko wamepaka nywele nyeupe. Wewe utazeeka tu utazikuta hizo kwa sababu zipa comedy. Hivi wewe ushakuta, hebu niambie, Simba wanasemaga pale mgeni rasmi Kibu Denis, kuna mtu ulimuona anatembea na rasta kama Kibu Denis? Sijui tuko pamoja eneo hilo. Simba wanasemaga mgeni rasmi, juzi alikuwa mgeni rasmi Chasambi. Kuna mtu ulimuona anataka vaa jezi namba 30 ngapi ya Chasambi hapo? Lakini wao walichapisha jezi ya Chasambi akiwemo yule jamaa wao Haji Manara.
Bwana muita Bugatti, kaandika Bugatti Chasambi. Sasa hivi Chasambi hawamwiti. Mwiteni Chasambi. Sisi leo tupo kwenye furaha. Kwa vyovyote watu wa Yanga lazima wanataka kuharibu furaha na hawatoweza kuharibu furaha yetu. Unapoelezea penati iwemo kwenye sheria ya mpira. Kama ipo mbona penati hawajapewa? Leo Simba amepewa penati. Leo hii umesikia Simba kapewa penati au kadi nyekundu? Jana imetoka ndo kwenye wakati wake na ndo kwenye eneo, iko kwenye sheria. Sasa mtu anakaa tu wiki penati penati. Wewe mimi nimekufunga 5 na penati zilitolewa. Sasa penati wewe sema penati unazikosa, wao Aziz Ki anakosa penati kila siku. Wakaamua kubadilisha sherehe yetu ili isinoge, wameenda kumgea mke. Yule mke kapewa. Sasa unaoaje bila mzazi wako kuwepo? Nani aliwahi kuoa hapa mzazi wake hayupo? Nani? Nani kaoa hapa mzazi wake hakuwepo? Hata kama walikufa ndugu zako hawapo. Nyi mmeoa bado? Kwanza watu wa Yanga. Nauliza watu wa Yanga wameoa hawajaoa? Na kama ulioa kwa nini mzazi? Je, nani kaoa bila mzazi wake kuwepo? Baba yako kafa, mama kafa, hata ndugu zako wamekufa wote. Mbali hapo kuja hapa. Tusidanganyane kiwango hiki. Yaani ile ni kumtengenezea mazingira kutokana na yule naye kidogo lugha gongana, wakamletea jini lile, ile hapa. Na yeye kwa sababu katoka huko Afrika nini huko kazi wenzetu kuwa kidogo na watu kama wale ki. Alafu ile Stefan namsikia na kuona mara nyingi akiingia mpirani anafanya hivi. Kasirimu au kaoaje? Akiingia mara nyingi mimi namfuatilia. Yule mwanamke ni wa kwetu sisi Mtanzania, lakini na imani yetu yupo ya Waislamu. Yule mwanamume akiingia anajibatiza every day. Je, ile ndoa ile tunaoiona kwenye Zamaradi kule, kasilimu Azizi
Au amemlazimisha?
au ndo hakuna ndoa brother, pale ni mipango tu. Hamisa kwenda kuolewa milioni 30 na ng'ombe 70. Tufikia tu tusidanganyane kiwango hicho. Ndio maana nimewambia watu wa Yanga washazoea. Popote utakapowakuta watu wa Yanga wameshazoea wao. Kuendesha taasisi ya Simba lazima uwe na akili timamu. Na ndio maana wasiwe angalia hapa tuna Janabi, huko tuna Selemani Kova, anakuona na kuchunguza unavyoongea tu. Janabi anajua huyo Bolangata umecheza. Ukiongea ovyo tu akikuangalia Kova anajua hapa muongo, kwa sababu na dishi limecheza na mtu wa usalama, tena mkuu wa mkoa nchi hii, na dokta mkuu Tanzania ambaye anayemtibu au anayemshauri rais ni Simba Sports. Jamani, nitajieni nyinyi mnakaza kujipa mainjinia wa nini? Barabara umeme, injinia wa nini? Barabara umeme. Isije ikawa injinia wa uongo. Leo kuna watu wameaga, na waeleza leo kuna makocha wameaga muondoka. Kama kuna mtu wa Yanga simu naye anatumia ndogo ya kiswaswadu, akachukue simu kubwa ya jamaa yake yoyote, hakuna kocha wa viungo huko wala kipa. Kocha kashaondoka. Sasa kaeni kwanza mjadili jambo lenu, msijadili hii sikukuu. Kocha wa makipa na wa viungo sasa hizi ninavyozungumza, kama ni kwenye airport ingie washatua, sio ya Tanzania, washaondoka muda mrefu. Yaani ubaya ubwela, na mwakani tutawaongezea jambo ili si ubaya ubwela. Mwakani kuna jipya tutamwambia Mediali waambie dingoka ingo dibwela ingo. Mzalamu anaelewa. Dingoka ingo dibwela ingo. Yaani ile ubaya ubwela imeishia huko nini? Huyu Almasri anakutana na dingoka ingo dibwela ingo. Kaondoka mkubwa anakuja mkubwa. Nilowatoa wakubwa. Zamaleki nimetoa anakuja yeye Almasri natoa. Ndio ukisikia dingoka ingo dibwela ingo, yani kwa sisi Wazalamu Wakwere, watu wa pwani, kaondoka mkubwa kaja mkubwa. Si unanielewa vizuri ndugu mwandishi? Yaani alipotoka mkubwa kaja mkubwa. Sio ubaya ubwela tu akachukulia wanaposikia ubaya ubwela a. Ile inaendelea sema Ahmed ya kumalizia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba kama kuishia basi ataishia kwenye hatua kuanzia nusu fainali au fainali.
Yaani kwenye nusu yenyewe tayari nishamuona Zamaleki. Mimi nishamuona nusu, mimi nacheza na Zamaleki. Zamaleki ajiandae kwake kwa Mkapa anapotea. Ananijua Zamaleki. Kwani kuna watu labda mimi napiga kule kule na kuja kumalizia hapa.
Na akifanya masiara kwake
Una suluhu na kuja kumpiga hapa. Mimi ninapocheza finali nahitaji kuonyesha umma. Finali yoyote inapochezwa lazima kombe liwepo. Hasa hawa Yanga wanakwambia amecheza finali wapi? Finali niliona mimi kule walipopata goli moja kombe ameliacha. Hapa ile bonanza tungumi za utangulizi, hawezi akacheza manipaki yao alafu Dula Mbabe ndio main card uongo. Kwa hiyo hapo kulikuwa ngumi za utangulizi. Main card ilikuwa kule.
Mimi refa anatoka nimemuona kapita pale kachukua mpira mbele ka kombe, kaliona kombe. Nimeliona kombe. Yani mbele nimeliona kombe. Hata leo hii wewe ukanieleze mimi nina medali. Jamani.
Mkude, mimi nataka nikuulize swali langu la mwisho kwa leo.
Lete na bado yawe mengi tu. Tuna raha leo.
Ikitokea kwenye mchezo Simba anakabidhi bwana anaoneshwa kombe hili hapa, alafu twende wanaume 22 mkapambane pale, muhakikisha kwamba mmoja anachukua ile kombe, Simba yuko tayari kuliacha?
Hajawahi na litokea. Yaani hiyo ilitokea 93 tu kipindi hiko marehemu mzee Mwinyi alivyokuwepo.
Wanasema Yanga hawa hapa.
Nasema hivi, hajawahi na ilitokea hivyo mwaka huo 93. Sio Simba hii hawa. Na alikuwa mdhamini, sio Mo Dewji, alikuwa Azim. Si unanielewa eneo hilo? Yaani kuna Azim Dewji na Mo Dewji. Hata ni Mo mtoto, Azim mzee. 93 alikuwa Azim Dewji. Sasa huyu ni Mo Dewji. Mohamed Enterprises, yani ni Mo Dewji ndio mdhamini wetu wa Simba na ndio bosi wetu. Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Kombe ukiliona Simba kaingia fainali pale, mimi leo nalipeleka Ikulu mpaka tumalize uchaguzi, ndio mama atatupangia. Rais atakayekuja kwenye Ikulu pa ndio atakayepanga sherehe yetu sisi.
Fanyike Ikulu au wapi?
Yeye ndio atachagua. Ila kombe mdao ulipo kwake. Sisi tunarudi nalo tunaliweka kule kwa sababu kuna mambo mengi.
Sio Simba Sports tena au ataliba tena?
Ukiliweka huku sisi tuna mashaka pale, si jirani. Wana watu wana mbio. Tunajua sasa hivi hawana muda mwingi. Si wamemleta mtu yule acheze na mbio yule. Yule kaja kwa niaba ya kombe, si taarifa zao tunazo. Kama kaja kwa ajili ya mpira anacheza lini? Kuna mtu amemleta juzi hapa kutoka Kongo anakimbia kama Usain Bolt. Yule kazi yake tumejua lengo lao kombe hili la Afrika, tukileta wapole wakimbie. Sasa sisi ile tukilichukua airport tunamkabidhi waziri anaotoaga fedha za mama, mpelekee mama mpaka tutakapomaliza uchaguzi mkuu. Rais akiapishwa tunamuomba atupangie sherehe wapi, kama pale uwanja wa Taifa watu 60,000, kama tutaamua kwenda Dodoma tutakwenda sisi, au Jangwani pale, Jangwani matope, kuna luba pale, kuna luba pale, luba hatuwezi katukaa kwenye luba.
Au Jangwani? Au Viola?
Na ndio mimi nashukuru sana, na nataka niwaelekeze pia watu wa Yanga wasiwe wanasema nimezaliwa mjini alafu Mo akaja kajenga hapo hapo eneo lokaa wewe.
Bwana Mkude, nikushukuru bwana. Yaani
Wasitangaze mimi mtoto wa mjini, hapa kulikuwa mwembe alafu katoka Mo Kigoma kakopesha vyombo kanunua kajenga. Huo sio ujanja. Wao si ndio wanasema wa kwanza toka 35, mimi 36, wa sita Afrika, wao wangapi? Siji niko pamoja eneo hili. Si mgeni wao, si wenyeji. Alafu bado wenyeji hao hao, yani hao wageni wamekaa Kariakoo, wapo juu barabarani hakuna tope. Eti wewe mwenyewe ile akili ya watu wa Morogoro kujenga kwenye mlima uongeze urefu. Ndio kile kilichowakuta, wako chini kule wanaangalia kila siku mafuriko Jangwani. Msimbazi uchesi kama mafuriko mwandishi. Kuna mtu kasikia mafuriko Msimbazi? Mafuriko ni Jangwani. Kwa mimi nashukuru sana, ila ukiniletea mtu wa Yanga kuhojiana naye basi uwe na ridhaa ya Dr. Janabi au mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mlete hapa.
shukrani sana.
Asante, karibu tena.